100% na zaidi, kwa sababu kwa changamoto tuliyokuwa nayo ya COVID 19 au uviko 19, hatukutegemea mafuriko ya namna hii, lakini kwa sababu ya zile mikakati na matayarisho ya kutosha, angalau limetimia lile ambalo tulikusudia.
Uviko. Naibu Waziri, maonyesho 45, huu ni umri wa mtu ambaye tunaweza tukasema anaelekea kule kwenye kustaafu. Pengine hamtarajii katika hii miaka 45 mkitathmini mlikotoka na mpaka hivi sasa, unaweza ukayazungumziaje tangu safari ilikotoka mpaka leo 45?
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwa hakika sisi maonesho haya ya 45 ambayo yana kauli mbiu ya uchumi wa viwanda kwa ajili ya ajira na biashara endelevu yamefanikiwa sana ukilinganisha kwa mfano katika miaka angalau mitatu ya tathmini, kwa maana ya kuanzia mwaka kwa mfano 2019, 2020 na hii ni 21. Ndugu mtangazaji, kwa mfano mwaka 2019 ambapo yalikuwa ni maonesho ya 43, makampuni na nchi mbalimbali kuja kushiriki katika maonesho haya. Lakini katika mwaka ule makampuni yaliyokuja kutoka nje yalikuwa ni 43. Kutoka nchi, of course wakati ule zilikuja nyingi kwa sababu kulikuwa hakuna shida, nchi 37 za kutoka maeneo mbalimbali na zaidi ya makampuni 3500 ya kiwemo ya Tanzania na ya nje yalihudhuria maonesho yale. Lakini mwaka 2020 kwa sababu ya ile changamoto ya uviko ambayo mpaka inaendelea sasa, tulialika pia pamoja na matayarisho mazuri na tahadhari zote, lakini kulikuwa na mwitikio mdogo. Lazima tuseme kweli, na hiyo ilitokana na hiyo changamoto ambapo ni nchi sita tu zilihudhuria na makampuni yalikuwa matano ya nje. Na makampuni ya ndani yalikuwa 2800. Lakini mwaka huu pamoja na changamoto hii ya uviko 19, jumla ya nchi 16 zimehudhuria na makampuni pamoja na ya ndani 3002, lakini kampuni 76 za kutoka nje ya nchi wameweza kuhudhuria katika maonesho hayo. Kwa hiyo ukiona trend hiyo, kwa mfano mwaka 2019 tulikuwa na makampuni 43 tu ya kutoka nje, lakini mwaka huu tuna makampuni 76. Ndio maana nimesema tumefanikiwa kwa zaidi ya 100%.
Kusudio limefikiwa. Naibu Waziri, tunafahamu kwamba kwa sasa katika mwaka huu tunaweza kusema maonyesho haya ya 45 pekee ni kwamba mmeongeza na banda la wafanyabiashara. Tunafahamu wafanyabiashara ndogo ndogo wako wengi sana nchini. Unadhani eneo ambalo mnalitumia miaka yote ambayo mmekuwa mkilitumia pale Sabasaba, unadhani kwa miaka ijayo litakuwa linajitosheleza ama mnafikiria kuongeza sehemu nyingine? Kwa sababu tukiangalia umati wa leo unaweza ukasema kwa miaka ama kwa siku za usoni huenda pale pasijitosheleze tena kutokana na wingi wa watu. Mnafikiria kusogeza sehemu nyingine kwa ajili ya maonyesho mengine?
Nakushukuru sana mtangazaji kwa angalizo hilo zuri ambalo sisi kama wizara tumeshaliona na tumeshawaambia TanTrade ambao ndio taasisi inayoandaa maonesho hayo chini ya usimamizi wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwanza si kuongeza tu eneo, kwanza nataka kuanza kuboresha. Kwa mfano kama umetembelea mwaka huu, kumekuwa na maboresho mengi sana, na hasa kwenye lile banda la madini. Na kama ulivyosema tumefanya makusudi maboresho hayo kwa maana ya kuanza kutenga sasa biashara au wafanyabiashara wanaofanana. Kwa mfano wamachinga wanakuwa na eneo lao, wakina mama wanaonyesha bidhaa mbalimbali wanakuwa na eneo lao, madini wana eneo lao, lakini hata wasanii nao wana eneo lao. Hilo la kwanza. Lakini katika kuboresha huko utakuta kama lile banda la madini ambalo kwa ufadhili wa wenzetu benki ya biashara taifa, National Bank of Commerce NBC, wamekarabati vizuri sana.
NBC.
Lengo ni kwamba sasa Pamoja na baadaye kuja kuongeza kama ulivyosema, lakini tukikarabati majengo yetu yanaweza yaka accommodate yakachukua watu wengi zaidi kwa utaratibu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na nafasi ndogo lakini hauitumii kwa mpaka uwezo wake kamilifu. Wanasema optimal wenzetu wazungu, kwamba hutumii kwa ukamilifu wake. Maana yake nini? Ni kwamba eneo lile kama usipopanga vizuri basi utakuta halitoshi. Lakini bado pia tunaangalia hilo ambalo umelisema kwamba tuone sasa kadri ambavyo mwitikio unavyokwenda kwa tahadhari zilizokuwa zimechukuliwa na umati uliojitokeza sasa, kweli kuna haja ya kuongeza kupanua eneo ili angalau kurahisisha watu kufanya shughuli zao, kwa maana ya wafanyabiashara kuonesha biashara zao, lakini na wananchi wateja waweze kununua bidhaa kwa bila msongamano kama ulivyokuwa leo.
Kwa upande wa kimataifa pengine na duniani kote, kuwavutia zaidi hasa wanaposikia tu maonyesho Sabasaba na wenyewe wawe kimbilio, waone kabisa huu mwaliko hatupaswi kukosa Tanzania wanapotualika tuje kushiriki. Pengine na wenyewe mnafikiria kuboresha nini huko kwao kwa wale ambao wanakuja kuonyesha mambo mbalimbali yanayotoka nchini kwao kuja kushiriki kwenye maonyesho?
Nakushukuru sana. Moja ya mikakati ya Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwanza ni kutangaza fursa zilizopo hapa nchini. Tunapowakaribisha wenzetu mataifa mbalimbali kuja kushiriki katika maonesho haya ya kimataifa, kwanza tunataka wafanyabiashara wetu wajifunze au wabadilishane mawazo na wafanyabiashara wa kimataifa kutoka mataifa mbalimbali. Lakini pia tunataka mataifa yale yaje yaone fursa tulizonazo sisi, kwa maana ya malighafi au wenzetu wanaita raw material ambazo viwanda vyao au wafanyabiashara wao wanaweza kuzipata hapa kwetu, ambazo nyingi zinaonyeshwa pale kupitia bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wazalishaji wa ndani.
Hawana.
Manake nini? Bidhaa zile wao wakiona kwamba tunazalisha wanaweza kujua kwamba kuna malighafi ya kutengeneza bidhaa hizi hapa Tanzania. Lakini pili ni fursa kwao kutangaza bidhaa zao, kwa sababu wanapokuja kuonesha kushiriki katika maonesho hayo, kwanza wanatangaza biashara zao au bidhaa zao, lakini pili wanauza. Kwa hiyo maana yake baada ya kuweka mazingira wezeshi kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amesema, tumeshaanza kuboresha kwa kupunguza vikwazo mbalimbali ikiwemo tozo ambazo sio rafiki, lakini na ushuru ambao hautakiwi. Kwa hiyo makampuni yale ili yaweze kuja, tunatakiwa tutoe baadhi ya ushuru ambao hauna tija kwenye kufanya biashara. Kwa hiyo ni moja ya mikakati ambayo tunataka kuhakikishia kwamba pamoja na mikakati ya kupunguza ushuru na mengine, lakini mazingira ya kufanya biashara ni mazuri sana, kwa tunawakaribisha waendelee kuja. Lakini kwa mfano sasa hivi pamoja na changamoto hii ya COVID, kama nilivyosema, tumejiweka mikakati mbalimbali ya kuzuia ikiwa maambukizi. Unajua hili ni janga la kidunia na sisi Watanzania si hatuko peke yetu, lazima tujilinde. Tumeweka pale vitakaza mikono kwa maana ya sanitizers, lakini maji tiririka ya kunawa, lakini tunahamasisha watu wote kuvaa barakoa. Kwa nadhani wavutiwe waendelee kuja kwa sababu Tanzania ni salama na biashara ziko vizuri.
Naibu Waziri, mimi nikushukuru sana kwa kufika na kuzungumza nasi.
Asante sana. Karibuni. Sabasaba bado inaendelea mpaka tarehe 13 ambayo ndio tutahitimisha.
13.
Lakini labda tu niongelee kidogo kwa maana ya vitu vingi ambavyo vinafanyika pale, mojawapo fursa kwa vijana. Leo tulikuwa na tunafungua tunasema ni biashara mtandao. Kwa hiyo vijana waanze sasa kutumia hizi mitandao kufanya biashara badala ya kuwa kuchati tu message.
Na kutumia ndivyo sivyo.
Kupitia shirika letu la Posta watafanya biashara kubwa zaidi na mambo mengine ambayo tunaenda kuyafungua pale kwenye maonesho yetu.
Naibu Waziri, asante, asante.
Karibuni sana.
Na mtazamaji, tumekaribishwa namna hiyo na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe tuweze kutembelea maonyesho ya Sabasaba. Tupate mapumziko kisha tarejea kuendelea na tulosalia nayo katika TBC Aridhio. Usiende mbali.